Hesabu ya mwaka mzima, mwaka mmoja una miezi 10 na ngapi? Mwaka mmoja una miezi 12, si vile? Mwaka mmoja una wiki ngapi? Wiki ni ngapi? Mwaka mmoja una wiki 52. Mwaka mmoja una siku ngapi? Hamjua makuu ya Mungu kisa na walinda hata masiku.
Tunajua.
Siku 365 au 366 na masaa 8750. Kwa hiyo tunaanza na mtu wa kwanza, karibu kwa kushukuru Mungu kwa makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa kwa niaba ya familia. Tunaingia wakati wa disque demande. Naomba disque demande mu Wokovu 135. Wale wenye kujua kuimbisha wataimbisha hii couplet moja tu kama wanajua huu wimbo, na couplet moja na refrain. Yesu, unajua huu wimbo 35. Ya. Ni wimbo wa sisi wakubwa huu. Sifu Bwana enyi watu wake wote, kwa neema yake juu yetu. Yesu Kristo yu karibu atulinda, naongoza njia yote. Sifu Mungu, sifu Mungu, kwa sababu analinda sisi sote. Sifu Mungu, sifu Mungu, kwa ulinzi wake mwema. Amen. Amen. Nikitoa kwa niaba ya familia.
Tunaanza na zoezi karibu kwa makuu ya Mungu ambayo kututendea mwaka wote mzima. Ni maajabu. Karibu.
Ene ombangiwe. Amen. Bangiwe bonge. Amen. Ile nakusoka bwana. Ile nakusoka bwa manga. Nzelebe. Bamanga bike misao yane.
Wengi wanajua kusema habari zangu
Isisangana na ya nini obangana yose na isana milele mwisho ma utwashi.
kwa kupitia mazepo ambayo nimepitia ndani ndani humo.
Shishi molekanya nini naula mono mwa.
Sikuwa na matumaini nifike mwisho wa mwaka,
Lakini makanya mwene ombe manga manga mpaka naola mono mwa hawa mbese.
lakini namshukuru Mungu sana sasa wote tulifika mwisho wa mwaka huu na kuanza mwaka mpya.
Olwane lwane ine.
Mimi kwa binafsi,
Lakini enimuolikanya mwene ombe manga.
lakini kwa kushukuru Mungu zaidi ni hiki,
Obandana wane mse okambi batumanga bikelelo ke musao.
kulingana na kiwango ambavyo bakiapo kambini.
Emota ele motenda he.
Imo tende na.
Aberwe ilashi wane mwele ati wa mene mene. Abe mwana shika tenda yachi. Ashikwa konga alochi. Mwana alwala le mwana shina tendwa. Nde mtike oba nshile ebe. Mwana ashashilea. Aikaso baka nenda mtwe. Lakini mwana omba eta eta ya kulu manga manga manga. Neshitosho mangu wakele. Maana alochika. Mwishi mwambona mtu achiko maombi ebe. Niki nilao tapita nuki mtu anatenda ila shoki. Ama ila shoki obala mutenda bibyo. Bobe mwene ombali wankilu. Nana suwakilwa lyabula lyabula na makene male manga. Abe sikini tende ila byakelo maombi mpaka lo mbusu kwa ebe.
Lakini mwene ombaika eka ya polo ashile motenda ashile motela bake bana bilewa abe eyo nasoakelwa lya ine shina le ba mwene o ine shina ba shile ina ba bange na to we makala ni to la mpema wi kwa cha ewe ni nyeme ewe na lo no suku ba yo mwana bobo we kalo hali a ina wa ika ine nase ba mi tenda tenda na bangene oho tenda bale oho nyuma twasokelwa manga nose bonde byose byasowakelwa tonaba nyoso batela mikoba kano yalwetana betose tomo o ole nlela bi na eyo nasowakelwa nlasha ashile motenda nlasha ale motela bate bana bilewa abe tunanitende masoka mabula manga nose mwene ombangiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Abe sali wankene ma nanga kanewe manga kwake kuchungu na vita bya kulu bya eta olanda na ulewa ni mwana shije shije. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi Kauguzi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Daniel Mtajiri Kaugusi. Lugha ni nyingi, basi ngoja niseme kwa Kiswahili. Nina mengi ya kumshukuru Mungu, lakini siwezi weza kuyazungumza. Ili nipate angalau hata sekunde ya kuimba, nitasema tu machache. Nashukuru Mungu kwa ulinzi, mimi na familia hapa na nyumbani. Mungu ametufaa sana kwa ulinzi. Mwaka mzima tuko vizuri, pamoja na vitimbi na matatizo mengi, lakini mkono wa Mungu umesimama kuwa nguzo upande wetu. Ninashukuru pia kwa kuwa ametuwezesha kwa mengi mpaka tuweko leo, si kwa sababu sisi tunapenda kuweko, lakini tuko kwa sababu Mungu anataka. Ninakumbuka tu kisa kifupi. Nilitaka kuumizwa kwenye njia ya Great Avenue, maana ndiko ninaelekea kwenda kazini. Nimesimamisha gari, maana ni mahala pabaya ambapo mtu hawezi kusimamisha gari, ila sijui nini kilikuja. Niliona kamba nzuri ya kukokota gari iko pale njiani, nikasema hii kamba sitaiacha. Sasa nikaangalia nyuma, hakuna gari. Nikasema kwa kuwa hapa ni kinyume cha kupaki, ngoja niwahi haraka haraka nichukue hii kamba. Au maisha vipi? Maybe hapa. Basi nitatumia sauti yangu Mungu aliyonipa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipaki gari, nikakimbia nikaenda kuchukua hiyo kamba. Huku taa zikaachiliwa huru gari kupita. Yuko mmoja alikuwa kwenye barabara ya mwisho, ila aliponiona ninaelekea kwenye gari yangu aliacha njia akanifuata huko. Sema huyu anakuja si kwa shwari bali ni kwa shari. Niliwahi haraka kuona alile yake sio nzuri upande wangu. Kawahi kuingia kwenye gari ile tu, mimi nafunga gari, akaja kugonga kwenye mlango wa gari. Gari yake ikapondekana, kayumba yumba mwingine, nikabaki niko mzima. Kwenye niko nilibaki niko na tetemeka. Sema hivi ningekuwa leo siku. Kwanza ni nini kamba ina nini? Lakini nashukuru kwa sababu hiyo siku nilinusurika. Si hiyo siku tu. Siku nyingine natoka kazini, maana huwa nakesha. Basi kazi ya usiku ndio matatizo yake hayo. Nilikuja kwenye freeway, kumbe sikujua nimesha sinzia. Nilishtuka tu mlio wa gari umebadilika, kumbe nimeshajigonga kwenye ukuta. Kawahi haraka kwenda kupaki, kuangalia gari ni nzima. Kaangalia nikasema hivi nipo au sipo?
Nikajigusa, ni mimi au sio mimi? Sema niko. Kaingia sehemu nikanawa kwenye uso, safari kaendelea, nikafika nyumbani. Roho inadunda dunda. Yesu ni mzuri. Hayo ni machache, mengi sana ameweza kutusaidia mpaka tuko. Basi natamani niimbe wimbo wa kusindikiza haya mambo ili nijisikie roho imeridhika, maana nisipoimba sitojisikia sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nitaimba wimbo wa Tenzi za Rohoni namba 71. Anayeweza kupenda kuimba pamoja nami anaweza kusimama tukaimba pamoja. Na kama hayupo basi. Bwana Yesu asifiwe. Mteteeni Yesu mlio askari, inueni bendera, mkae tayari kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata ashindwe pia, yeye humiliki. Hata ashindwe pia, yeye humiliki. Mteteeni Yesu vitani vikali, leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteeni Yesu wenye ushujaa, nguvu zetu za mwili hazitatufaa, silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudini nyuma. Kesheni mkiomba, sirudini nyuma. Mteteeni Yesu vitani vikali, wengi wa mdharau hawamkubali, ila atamiliki tusitiwe shaka, kuwa naye vitani twashinda hakika. Kuwa naye vitani twashinda hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki iliyopita nilisema majina yangu nafikiri, na leo sitasema tena, ila nimesimama kwa ajili ya kulisifu jina la Mungu. Nilifanya miezi mitatu siendi kazini na mpaka hivi sijaenda. Mguu huu wa kulia ulinisumbua sana kuuma, lakini nimeshukuru Mungu kwa sababu wachungaji wangu wawili na wake zao walienda kwangu mara mbili wakaniombea na hivi nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ningeomba tu wanangu ningesimama kumshukuru Mungu.
Imba kanisa mzima nafikiri wimbo wa uwanja 212 ya tutaimba beti ya kwanza na ile ya mwisho, au tupige wote? Asante sana, tumepata nafasi ya tupige wote. Mama Jo, tumepata nafasi tuimbe wote kanisa mzima. Hawa ni wanangu. Tunaomba kayamba, wale wanaopiga kayamba wamesimama. Kuna mashima, kuna usina sana. Sio kwamba nina mashima ya kwenda leo hapana. Watu naogopa kwenda. Tenda baadaye. Yesu asifiwe. Tukirilile.
Abe chanjibwe. Nikiwana ni mwana wa SS. Yaani nanda wose mwana analona makana cho. Lakini Mungu aliwangene abengwa kuchamanga tozinto lazima mpaka abateketezile maombi nike nikila mahitaji ya kanisa na mtu mmoja kwa sana mahitaji awe chanjibwe. Nitakana nachiwa mtoba nalo kuna gari ina nijebe munyacha moyo achi nalika mama tala dole achi manane imakongani utukale wose unalala, lakini nashukuru Mungu kama alikuwa tukale wachi na ngashi ya kwa vyose ni makanyo mwana manga abe chanjibo. Abe chanjibo lo.
Amen. Ametwanjibwe. Amen. Tukirilile.
Bwana.
Yesu asifiwe. Tumesimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Na ni kweli mwanadamu anastahili amshukuru Mungu kwa sababu ikiwa tunaishi hatuishi kwa ajili ya kutaka kwetu, tunaishi kwa ajili ya kupenda kwake Mungu. Kuna wengi ambao walipenda waione siku ya leo kwa mawazo yao, lakini hawakuiona sababu sio mapenzi yao kuishi. Ni Mungu anayependa mtu aishi na Mungu anapenda mtu afe. Yote ni Mungu tu anataka. Sio kwamba sisi tunaishi tuna akili zaidi ya wale waliokufa, au sisi tulifanya jambo fulani lililosababisha sisi tuwe hai leo. Tuko hai kwa ajili ya Mungu, sio kwa sababu ya irizi unalo. Ni kwa sababu ya Mungu anapenda uwe hai, ndio maana uko hai. Kama Mungu anasema kwamba wewe hautakuwa hai, uwe na irizi, uwe na zindiko za namna gani, utakufa tu. Lakini kama Mungu anasema kwamba utakuwa hai, utakuwa hai tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka sana vijana wengi ambao tulizaliwa nao pale nchini kwetu nyumbani. Nina taarifa nyingi za vijana wengi ambao tayari wa miaka yetu wameshafariki. Wameshafariki ambao tulizaliwa nao pamoja, wengi wameshafariki. Wengine wako walevi wa pombe kulala barabarani. Hapana kitambu wa bolefu ule wa hoi. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu kwanza amenipa uhai mpaka siku ya leo. Pili, nashukuru Mungu kwa sababu niko Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tutaimba wimbo wa 9 katika nyimbo za wokovu. Na huyu hapa ndiyo mke wangu. Naiamini damu yako na msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako. Uliyoahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi Bwana, napata yote kwako. Uliyoahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi Yesu, napata yote kwako. Kwa damu nimetakasika na mto wa uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwako. Uliyoahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi Yesu, napata yote kwako. Uliyoahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi Yesu, napata yote kwako. Nafungwa kwa upendo wako, njiani unaniongoza, na katika hatari zote napata nguvu kwako. Uliyoahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi Yesu, napata yote kwako. Uliyoahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi Yesu, napata yote kwako. Ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako. Uliyoahidi napata kwa imani, huwezi
Huwezi kuniacha mimi, Bwana wangu, napata yote kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Wenye kwaya wako wengi hapa. Nimesema tutakuwa na sifa 10. Mkurugenzi sasa sifa 10. So
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda ambao utakao kutia moyo.
asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa nikiwa ndani ya Yesu.
Amen.
Mama yangu alituzaa tukiwa watu 9, lakini kwa sasa ninabaki mwenyewe. Kadhalika mimi mwenyewe ninakuwa na watoto 9 na wote wapo.
Amen.
Wengi wanasimama na wokovu, mimi nasimama na Biblia.
Amen.
Tutasoma Zaburi sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Tutaishia kwenye mstari wa 6. Nitasoma haraka mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaweza nikasahau, nikamaliza, nikaondoka pasipo kutia, kwa kuwa nakuwa na kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunasoma, ijapokuwa kipaza sauti ya kipo, sauti yangu ni kubwa.
Amen.
Nawazia huyo mtunga Zaburi, Zaburi imetungwa tu na watu kadhaa, sio Daudi mwenyewe. Lakini tunasoma Zaburi ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Ina maana hapa pana njia mbili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Mstari wa 4. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa 5. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia ya mwenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Sio biri samani, ila mnasikia. Nataka sema makuu ambao Mungu alinitendea na ambao mimi sitasahau kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilipokuwa wakati mmoja pale Uvira, nilishikwa na wandugu zetu, mnaelewa hilo, nikapelekwa mpaka Malaki. Nilipoingia pale Malaki kwa prison, nikakuta kuna watu 6, pakiwepo mwanamke mmoja, wote wamechinjwa. Wakaleta watu wengine wa 6, tukawa 7. Hapo hapo wakabana mlango, yule ambaye aliowaua akasema kwamba nimechoka, ngoja sasa niondoke. Nikaita wengine wakuja kumalizia. Mungu akatupa ufahamu. Juu ya nyumba hiyo palikuwa na tundu juu, hali zote tumefungwa kamba hivi. Kati yetu kulikuwa mmoja ambaye alikuwa na nyembe, akakata. Sote sasa tukafungua, tukaanza kufunguana funguana. Baadaye sasa tukaanza panda mwingine juu ya mwingine mpaka kufikiria pale, tukaanza kufunga masuruali yetu kama kamba. Ndivyo tulivyokuwa mpaka wote tukadumbukia mpaka mto wa Kalimabenge, mpaka kuingia sehemu nyingine. Mungu alivyokuwa mzuri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimesoma ile andiko, Nimesema ile andiko kwamba pana njia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Pana njia ambayo ionekanayo kwa mwanadamu kuwa ni nzuri, mwisho wake ni maovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ingekuwa heri umtegemee Mungu na uangalie sadaka unayotoa ni sadaka ipi ambayo unakuja kwa kuja kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa itakuwa senti moja, lakini ujue imetoka moyoni. Alafu Mungu naye alipo anatikisa kichwa akisema kwamba huyu ni mtumishi wangu, na Mungu abariki yale. Amen.
Karibu, tunaendelea na zoezi.
Ile na kusoka obana hekima ya mti wa Yesu. Mwingi na hekima na omba vingine na hata mmoja
Hekima ya mchele makala maova telecha mapema uba hekima na mona alele miso anitema.
Abachangibwe. Ine nakanya lyabu nafurahi mana. Basi bali musagana nalo. Betu base kasagana nalo. Kutuka bitu mami. Ine shaba sha na malinga mani bila imana ine moto kanisa bino. Lakini abe chali wangeni na imana abe changiwe. Na uhetakana betu batana. O omuka o washikala wanentu olo mama sumbuko abedi Debora. Chemile anda yaba lele nani bi. Unaungwa chemile maina, chemile maina, maina. Ashila hete wakelo mapika shina. Ibwine nashukuru sana. Wane macha pasolo mwana wa mlome abachangibwe. Apasolo mwana wa machi baba, mwana wa machi nsama. Mwana wa machi wa pasolo. Na lilo chemile le nani wakendo. Tena pasola. Mwana ale makala na inya kale makala. Ano achi aeta mongo abachangiwe. Mongo agwe ngeno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, mimi nafikiri inaweza kuwa na mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi aliotuwekea kwangu pamoja na familia yangu kuanzia hapa mpaka nyumbani tulikotoka. Lakini nataka tu nishuhudie ushuhuda mmoja mkubwa ambao Mwenyezi Mungu alinifanyia kwa mdogo wangu huyo hapa. Ni siku ambayo sitakaa nisahau, siku ambayo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 10, 2022. 2022 siku ya Jumamosi. Tulikuwa tumeenda kwenye apartment fulani kwenda kumchukua dada yangu, alikuwa anasukwa pale. Sasa kipindi tunatoka pale tunaelekea kwenye gari, kipindi tunatoka pale tunaelekea kwenye gari, kwa sababu pale uwaga kuna parking upande huu, parking upande huu, hapo katikati kuna barabara. Sisi tumetambuka barabara kwenda kwenye gari. Mtoto alikuwa anataka kutoka kule upande ambako passenger seat anakaaga kuja upande wangu ambako mimi nilikuwa. Bahati mbaya sijui yule jamaa alikuwa kwenye mood gani, sijui alikuwa anawaia wapi. Alikuwa na kigari kikubwa hichi truck fulani hizi watu wa Mexico ndo wanapendaga kutembelea. Alimbutua mtoto mwenyewe wa miaka 2, kumbutua na kumpitia tena juu. Lakini Mungu ni mkubwa, tulienda kumkimbilia mtoto, tukakuta bado mtoto anapumua, mtoto analia, japokuwa alikuwa na kububujika damu. Hata mashuhuda waliokuwa pale hakuna ambaye alitaka kumuona kabisa, wengi walikuwa wanafanya kuja kuangalia Anakimbia. Ukija kuangalia ni kwenda na anaenda na anajishika kichwani. Hata na mimi nilikuwa sina hakika tena kama tutakuwa naye hapa au kama tutafika naye huu mwaka wa 2023. Basi huduma za kwanza zilifanyika pale 911 ilipofika, walimchukua wakampeleka hospitali, alikaa hospitali wiki, na mpaka sasa ndio huyu anaendelea vizuri, japokuwa kuna michirizi ya vidonda, lakini Mungu ni mkubwa, leo tunaye hapa.
Amen.
Na mimi kwa kile kidogo nilichobarikiwa, ningetaka nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujitolea. Asanteni sana.
Zoezi linaendelea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Maisha yangu yote ni ushuhuda tu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watoto wangu. Mke wangu yuko pale na mtoto mwingine analala. Na usisumbuke sana, kaa chini. Mimi nataka nishuhudie juu ya maisha yangu zaidi. Mimi ni mwanga sana wa hivi vita ambavyo ilitokea nyumbani, maana nimenusurika kifo mara pili mfululizo, na watu nilionusurika nao vifo wote wameshaniacha kwa huu mwaka tu. Nilinusurika kifo mara ya kwanza nikiwa na baba mzazi. Nilinusurika kifo mara ya pili, kwa wale ambao wanasikia story ya Kiumba Kiumba, nilikuwa niko pale na shangazi, nikapona na shangazi, na tayari naye ameaga dunia huu mwaka huu ambaye tuko humu ndani ambaye tumeacha. Na nilinusurika kifo mara ya tatu nikiwa ni pale sehemu ambayo inaitwa Bitobolo, nikiwa na bibi mzaa baba, na mwenyewe naye ametuaga huu mwaka uliopita. Watu ambao nina historia na maisha yangu wote wametoweka huu mwaka ambao tumeacha hapa. Nashukuru Mungu maana nimenusurika kifo kwa watu wote hao. Nilikuwa sina familia, lakini waliniacha nikiwa na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maisha yetu ya kila siku ni ushuhuda. Maisha ya kila siku ni ushuhuda. Nilitokwa na machozi wakati mwalimu alisimama hapa akaimba ule wimbo wa 9, namba 9. Ulinifariji sana. Tuna kila sababu ya kushukuru jamani. Na unapokuwa hai una nguvu, mshukuru Mungu wako. Maisha yote mpaka tunaoishi hapa Marekani, tunaenda kwa makazi, tunarudia. Wewe kutoka nyumbani tu kurudia nyumbani ni ushuhuda tosha. Ukitoka nyumbani na gari, unatoka nyumbani ya mguu, unaenda basi, unacheza hata ukifanya, unarudia nyumbani ukiwa salama, umepanda kitandani na familia yako, ni ushuhuda tosha. Maana uhai wenyewe ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Sikutaka kushuhudia virefu, ni historia kubwa sana maisha yangu. Kuna baadhi ya watu nishakuhadisia na sikutaka nianze mwanzo mpaka mwisho, maana muda wenyewe ni mchache, ila nilitaka nishukuru Mungu kwa kuwa hai pamoja na familia yangu. Tunaanza tena mwaka wa 2023 tukiwa tuko wazima, na wale ambao wamekutaniwa mbele ya haki wamaliza mwendo, ni kuwaombea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu.
Ombanje bwe. Ombanje bulungi. Amen. Ya nonge na washishukuru abecha Bika bya tukitila ya mloko ule. Ya na sisi pamoja na familia mzima tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha. Kikubwa nashukuru Mungu zaidi kwa sababu ameniwezesha kunipa wokovu. Hiyo ni shukrani kubwa ambayo siwezi kueleza ni namna gani kwa maisha yangu, kwa sababu nikiangalia vituko ambavyo vijana ambao tunazaliwa nao wanavifanya, lakini sisi tuko katika njia hii, neema Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu amenifanyia jambo ambalo sijui nani angeweza kuniwezesha kwalo. Jambo la kuoa ni jambo ambalo mimi waga nalishukuru sana tena sana tena sana, kwa sababu Mungu hapo ameniwezesha na ni hitaji ambalo alinipa tangu zamani, na ni kweli Bwana ameniwezesha, nimepata mshauri na ambaye anatuwezesha kuendea naye katika maisha ya Kikristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya nitakuwa na wimbo kidogo namba ya 20 na 121 wokovu. Bwana wokovu tunaweza imba pamoja. Yesu ni furaha yangu, amejaa pendo kweli, anaweza kusimika kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri, nguvu na faraja,
Nikionja kufa, Yesu ni mchunga.
Kwangu kweli
Hata nikionja kufa, Yesu ni mchunga.
Kwangu
Nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo.
na Mwokozi atakufa
Hata kufa hakuwezi kunitenga na Yesu.
Yesu
Mimi wake siku zote, nataka kumsifu.
nataka
Kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi.
Kwa neema
Kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi.
Kwa mikono,
Kwa mikono ya upendo mimi ninakumbatiwa na Yesu.
Sitaweza
Kutafsiri pendo lake kubwa
napokea,
napokea nguvu yake yanijaza moyo wangu. Yesu ananiongoza katika safari yangu.
Bwana Yesu,
Yesu ananiongoza katika safari yangu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu ananiongoza katika safari yangu.
Amen, amen.
Karibu Mama Juma, karibu.
Kele barabara wa Kongwe, lakini ombe ashili mutulenda milyose ombe angiwe. Na kindi mushina lwe kuchichi bino kishile nanda lakini. Kabona nani o. Ona. Shangwe moyoni mwangu kama maji mengi.
Bwana anihesabia na kiungo. Nataka nimshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea ni makuu. Sikuwa ni kama naweza kuingia unani 2023 ba. Sikuwa nadhani kama naweza kuingia 2023 ba kwa upendo wa Mungu nimeingia na familia yangu, sote tuko hai. Yaani namshukuru Mungu sana. Na mimi nataka ni mshukuru Mungu kwa wimbo 200 237. Naweza translate. Mwokozi wangu ni mwamba bora.
Amani tena. Katika Mateso lolote nisikimbie adui kuu, nishinde katika dunia yote ikipingika, ahadi za Yesu hazipungui. Na ninastahili ni heri sana milele. Mbali ya udhaifu, hatia dhambi hukumu, na kwa imani nikisimama, adui atakimbia. Nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi humo, na kao nina starehe ni heri sana milele. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna woga na shaka huko, hayatakuwa manunguniko. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawatakia nyote mwaka mpya wa furaha.
Mwana ndangiwe. Amen. Longeni mushimi tena ni bongo. Tutu lusuku lule lwetu. Lwiyaja kule we abecha walotuhumba. Ibyoa ilala iseba male maki mapenzi. Mpaka kansenge tana basha nga abecha obe ilobo. Mikelele nibo shipi na manga malutenda kimukanyewe mambo mose. Lokembi lwembo ya tenda nibo bile manga byangetelewe abecha. Bile manga. Timu yetu ya timu ya ngoma kidogo. Bile manga binokwela tata bile.
Oja pamba kaipendo yabo naipendo oyo monga lelo umeipendo.
Bile manga byangetela tata bile manga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sana mimi napenda kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo anaendelea kutendea tangu misingi ya ulimwengu mpaka sasa hivi ni kwa neema yake. Wengi wa kila mtu iko na historia yake. Tukiongea katika historia za ajali, si wote tuko tunazipitia, lakini ni kwa makuu ya Mungu ndio maana tunaendelea kuishi. Kwa hiyo sina mengi sana ya kuongea, bali namkabidhi Mungu maisha yangu na familia yangu yote. Na familia pia ipende wimbo tu nasikiaga inanijengaga sana. Nisaidie kwa hiyo wimbo nilikuwa naimba. Ile ya Kibembe ile. Na waya. Sivijui mtoto ananizidi. Sivijui. Nalenganya
Abetangibwe.
Ubuchi bwa bitumba pelekule lise na mama yale.
Uimana.
Uno mwa atakamkania kwa sababu abe kamanda mabile mlwaji mwacho pale mupitali tamotenga kitendo se ghafla lolami lwa nyema lolami tate we undivyo bibi mulo lakini sikuchaitana hao ichiminya fahamu ichimsanga shite mupitali lakini ongena ya ombe twaka ya ombe bose bali sawa mama tazama lolami taona rejea ide byalindendele amuida ida mongeya tate ombe ndani sawa karibu kanyombe wa eyo na vile vitu tumanga ino lakini wa bongene ya mulo tomona mwa wa mte nani na bobose. Haleluya.
Abetangi bwe. Mimi nitamshukuru Mungu kwa wimbo wa 145 Wokovu. Mpiga ngoma itakuwa. Mungu wangu mkuu wanijaza mwenyewe na uzima ukatika wewe, uzima ukatika wewe. Nina raha moyoni na amani halisi, ninaishi katika upendo, ninaishi katika upendo. Sasa ninakusifu wewe Yesu Mwokozi, unakaa rohoni daima, kila nachohitaji wanijaza kwa pendo. Wewe yote na mimi si kitu, wewe yote, wewe yote na mimi si kitu. Jina lako ni pendo kulijua hakika, kunafanya safari nyepesi. Mimi mtu dhaifu, ila kwako ni nguvu. Niongoze katika niongoze katika safari.
Safari yetu,
Mbele ya uso wako giza yote yatoka, nuru inaangaa moyoni. Yamepita ya kale, sasa yote ni mapya. Ni maisha ya heri ya ajabu, ni maisha ya heri ya ajabu, ni maisha
ya heri ya ajabu.
Abetangi bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio. Na mimi namshukuru Mungu kwa ulinzi wake mwema. Mimi ninakwisha kula siku kama mnaniona hapa, ninaisha kula siku. Namshukuru Mungu kwa kufikia miaka kama hii. Kuna wengi ambao nimezaliwa nao kama vile mwenzangu alimeeleza hapa, hawapo tena. Naweza kueleza juu ya maisha yangu, inaweza kamata muda sana. Nimepita katika magumu mengi mengi mengi. Kwanza singefikia kuzaa watoto. Nilikuwa wakati ningali shuleni tu, nikapigwa na magonjwa mengi mengi mengi, na nilikuwa bado kuoa, lakini nilikuja kuoa na nikafikia kuzaa watoto na nina wajukuu. Nashukuru Mungu.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
Nashukuru Mungu sana. Na huyu ni mke wangu, nimemuoa kabisa kule wakati wa rebellion 64. Wakati wa rebellion mwaka 1964. Alikuwa mdogo sana. Abembe wakasema mwabwe na ake. Nilipewa angali mdogo sana. Huyu mtoto, huyu mke wa Bashahi huyu. Na vita vinakuja, kila mtu anapaswa kuwa na vitu vyake. Bakanipatia huyu, nilimuoa angali mdogo na mimi nilikuwa kwa masomo, tukampewa angali mdogo. Hivi Mungu ametubariki kuzaa watoto 10. Kuna vijana watatu na wanaume 7. Wa kike 7 na wanaume 3 na wa kike 7. Ikawa sasa 10. Sasa kuna mmoja tu amefariki. Mmoja amefariki wale wa kike. Na ni kumshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kwa kufikia kipindi kama hichi pamoja na huyu mke wangu. Na tutaimba wimbo wa 133 Kibembe. Hii wimbo mwalimu ameimba, tutaimba mkibembe sasa.
Amen.
Tutaimba mkibembe. Na mwi miaka yote nashukuru Mungu nimeokoka na niko ndani ya Yesu. Nashukuru Mungu sana. Wengi kabisa ambao tulikuwa nao wameanguka. Wameanguka kabisa, wameingia mu vingine, lakini mimi ningali hai katika Kristo. Tunaimba wimbo wa 133 katika nyimbo za Kibembe. Ombe wane wa molo wawongesha ubumwene na bulamu bule mlu undo tolenile na lembe na busoka umtima na bulamu bule mlu undo na bulamu bule mlu undo inichanganaga ube Yesu mmonya ube ule mngwane mtima na malunga mamtima mawonge chalu undo biwaita byose unile biwaita biwaita byose unile ube china lu undo ubimanya byangine ile mululu ya lukendo ile mtu mmongo benile makala unombole mlwane lukendo unombole unombole mlwane lukendo unombole unombole mlwane lukendo ile ya mobe meswa uluose auma yonge ilwalangala umtima byaetana bya ale lola byangokaluha ibulamu bwangine unile ibulamu ibulamu bwangine unile ibulamu ibulamu bwangine unile. Abechangiwe changiwe manga.
Mwana wambangiwe.
Amen.
Angibwe longe.
Amen.
Yeto mananila. Ewe byo byatenda. Mwana wa ene changa shiki ngana bashishe. Binibele. Obanda. Labi boti ya. Atuba ene changa akondo te kibo wani kile situ na kibo wani kile situ. Lakini tashi yo bakalela kobala. Ele bebo. Show bisa mpaka mwana omba tenda mtu tabisa. Bali mwana ati wake mwana. Nibe na ombele cha wetu mwana. Lakini yaloleka. Bina nikibana bebo manga obanda nake. Lola bana bashi. Kale.
Tovumilia bakabala bana. Ibya onjile mwene ombe. Lakini nicho bengela manga sije onge nsobelera ondi yetewe. Sije ni kitwa cha maisha mani ele atosambe. Bakaba bibyo nangu iba onjile mwene ombe bibyo. Mwene omba tupokee. Mwene omba anjibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo ananitendea na familia yangu. Miezi iliyopita nimetoka hapa nikaenda nyumbani, lakini kwa uwezo wa Mungu nilirudia nikiwa salama. Amen. Na mimi nitamshukuru Mungu kwa wimbo. Huu wimbo niliupewa kwenye ndoto. Tulikuwa tunauimba na mama yangu. Kwa hiyo mtusaidie jamani. 144.
44 ngana. Alibadilisha.
Musa tena chombo wa matu watu huru. Tole watu wale wotanga mombi maana atina binachi 44 wokovu. Tu watu huru. Tu watu huru. Huru kweli katika Yesu.
Wimbo lolo mpaka leo.
Abechanjibwe tumukililira tuli mwandu pitini bo labda tu na santuba bala shichelewe bati mwetu winga. Bakula toka nibo bandali ubihibwa umva mubira shanji kita bingi turuki bu. Bila na santuba tukanga panu wa nusu ula mwetu winga twachwatwela bo abechanjibwe. Nasema hivi mchungaji mwenzangu, kwa kuona muda unaenda, Saa 6 zikifika basi tunasimamisha, lakini ikifika tena tunaendelea na kipindi. Amen. Nasema lugha ya mbinguni lakini. Karibu mama.
Lugha ya mbinguni.
Abejangiwe. Abejangiwe lolo. Ngeni mushukuru Mungu manga ubika bya mbinguyela mono simwaa. Nike ni mwana no mwana kwa kuba wimani chotende ipatana na wake mito. Shiki kama natenda enge elo mpaka wake mulu ao tenda byose abechangibwe. Kwa hivyo ni musijikanye umango mosi.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu kuamka na kuiona siku jambo la kumshukuru sana. Kwanza jana nimekuwa nikikumbuka mambo yaliyonitokea huko nyuma. Labda leo nisingekuwa hapa. Ningekuwa labda wala ninyi msingenijua. Ningalikuwa nimeshakufa muda mrefu. Ilikuwa 2002, nilikuwa nasoma kidato cha tatu. Nilikuwa napata sana masuala ya hesabu, math physics. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10 2002 kwenda 2003. Shuleni kwetu kulitokea tukio fulani. Na hilo tukio ambalo lilitokea lilinikumba mimi. Tulipigwa na radi. Yaani tulikuwa darasani, mimi nilikuwa kwenye kiti, tulikuwa tunakaa watu watatu watatu. Sasa mimi nilikuwa huku mwanzo. Na hicho kipindi mwalimu wa hesabu anafundisha kule mbele, tunamfuata. Lakini niliona tu mwanga umekuja tu ukawaka pa. Basi mimi nikaanguka. Sasa nilipoanguka sikujua mengine ambayo yaliendelea. Lakini wenzangu ambao walikuwa darasani wakakimbia, wanafunzi wakawa wamekaa kwenye mlango sana, wanakuwa na kwa sababu nilikuwa natapatapa, natupatupa mikono na miguu. Lakini katika kutupa kule nilikuwa nakemea. Sasa mimi sikuwa najua kama nilikuwa nakemea, bali walikuja kuniambia kumbe unawaka Mkristo. Ndio aliniambia, yani nilikuwa nakemea kweli. Lakini tulitolewa pale kwa sababu huduma ya kwanza ilikuwa ni kwenda watupeleke chooni, alafu watutoe ulimi kwa sababu ulimi ulikuwa umeshaanza kuingia ndani. Tukatolewa ulimi chooni. Najua ni kipindi vile vyoo vyetu vya kule Lugufu, kipindi kwenye makambi, na tena kipindi cha masika vilikuwa viko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunatolewa ulimi vile vile bila kujali ule uchafu, ili mradi ile hewa ya choo ikuingie ndio ulimi utoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli wanafunzi walijitahidi na mashirika mengine yalikuja yakaja mpaka pale shuleni wakatuchukua mimi, ila mimi nilikuwa nimezidiwa. Tulikuwa wanafunzi kama 10 na ambao tulikuwa tumepigwa hiyo radi kwenye madarasa tofauti tofauti. Lakini mimi nilikuwa nimezidiwa pamoja na mwalimu kwa sababu nilikuwa nasikia ilipiga upande wa kwenye moyo, kwa hiyo maumivu yalikuwa yanaingia ndani. Tulienda mpaka hospitalini, tukaanza kunyonyeshwa maziwa na kupewa huduma ya kwanza. Lakini shukuru Mungu nilitoka salama. Ila ile radi ilipiga watoto wawili ambao walikuwa shambani na wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo mimi waga nalikumbuka, labda leo nisingalikuwepo, wala leo mimi nisingalikuwa na mke na watoto. Japokuwa mwenzangu na nyumba, mke wangu ni mgonjwa, baki nyumbani, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ametulinda mpaka tumefikia kuona mwaka wa 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa na watoto ambao ni wadhaifu na uwaga mnajua kila wakati tunalazwa wanaenda kuongezwa damu, lakini kwa kipindi cha nyuma nimeona wameingia kwenye afya tu nzuri, japokuwa udhaifu wa homa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu sote ni wazima. Kwa hiyo ndio maana nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa makuu ambayo ananitendea kila dakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nishukuru Mungu kwa upande wa kiroho, wenzangu na kundi na wenzangu pia na kundi kwa Nuru Kwaya tunaendelea vizuri, japo watu ambao wako pamoja wakosi Sana, lakini yote tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri, hatujabaki nyuma kabisa. Labda tu ningeshauri vijana wengine ambao bado wamezubaa waje tujiunge, tusukume gurudumu ili mbele. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwa Rejoice na Nuru Kwaya, nikisema Rejoice Kwaya mnasema injili mbele, injili iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Rejoice Kwaya, Nuru Kwaya, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa mwisho labda, ili kesho tuendelee tena na zoezi.
Nina haja na wewe kila saa yoyote, milele mbele wake yake nimelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu. Ninasimama mahali hapa, nataka kumshuhudia Mungu jambo ambao alitutendea ama uwezo aliotutendea. Bado nina mjukuu wangu angali anazaliwa na wiki 3, najua kama na siku 2. Mtoto alishikwa na ugonjwa wa kutisha sana. Kwa fikiri za wanadamu hatukuwa tunafahamu kama ni magonjwa gani. Yaani mtoto mchanga tumbo ilivimba ikawa kama vile inataka kupasuka. Lakini hatukukoma kwa kumuita Mungu. Tukamwalika Mungu katika nyumba yetu, tukaweka mahitaji sehemu mbalimbali, lakini mkono wa Mungu tumeiona. Mtoto alienda katika hospitali, ikaonekana mtoto apite kwenye operation. Mama mtoto akanipigia simu akanieleza mambo kinaganaga. Nikasema basi yote ni kwa Mungu, na tunapenda tu kuona pale katika mkono wa Mungu utatenda. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, basi wapitishe mtoto kwenye operation. Lakini mama mtoto na yeye alisimama kama vile muombaji, akasema kamwe mwanangu mchanga hawezi akapasuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali umtegemee Mwenyezi Mungu, kwa kweli anatuwezesha na anatushindia. Mtoto wa kupasuliwa, lakini walipompa tumbu ya mtoto tu. Kwa leo nasimama hapa, mtoto ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu sana tena sana tena sana. Sijui naweza nikampe Mungu nini, au mimi sio mzuri sana katika vitanga na katika jaribu niliyopitia hemu, siwezi nikayajua wala kuyatahamu. Nilikuwa kazini wiki iliyopita, nikapigiwa simu kama mke wa kaka yangu ndo wa mwisho mwetu. Nikasikia mume wake anakuwa nalia, akanambia, dada, hivi na kuongelesha mke wangu hayupo. Mtu alizimia kuanza saa 9 hadi hivi hajajitambua kama yuko mahali gani. Nikasema ina maana mke wako tena ugonjwa umeendelea au ni nini? Akasema nilikuvicha tu, lakini maina yako ni mgonjwa, lakini niliona mambo na wewe ambao unayapitia ni mazito, nikaona nikuvicha habari. Nikamwambia sio hivyo, ungenieleza tu nijue. Lakini nikamwambia basi acha tuombe Mungu. Kwa kweli japokuwa hana matatizo, lakini namshukuru Mungu. Sikuwa najua kama huu mwezi wa kwanza kuanza huyo wifi wangu na mjukuu wangu Kama wanaweza kuwa wazima, lakini kwa sasa ni wazima, hata madhaifu yupo, lakini hatukomi kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Familia yangu, piteni mbele ili mkamtolee Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na elufini mwenyewe.
Abetanjiwe. Abetanjiwe. Amen. Hadi mtu kila mwitwinga. Mwitwinga luje zoezi linaendelea wiki kesho. Kwa hiyo tusimame wima. Sasa Enrique simama uombee msaada huu. Tusimame wote.
Mungu, wewe ndio Mungu, mbele yako hakuna Mungu mwingine na nyuma yako hakuna Mungu. Wewe una uwezo juu ya kila kitu na juu ya kila kiumbe. Nasi tumekuja hapa, tumekumbuka makuu uliotutendea mwaka wa 2022. Kila familia imeinuka ikaimba, ikashuhudia kwa maneno na mwisho kutoa sadaka ya shukrani. Usifiwe Mungu. Sadaka hizi tunazileta mikononi mwako wewe mwenye kuwa na baraka, baraka za kuenea kwa wote, na kuomba unyeshe baraka zako kama mvua kwa watu hawa wako waliokushuhudia leo, na wengine bado hawajasema unawajua. Uwakumbuke, uwabariki. Fanya mwaka huu tunaoingia wa 2023 uwe mwaka wa baraka, wa amani na fanaka kwa watu wako wote na kwa kanisa hili. Tunaomba kwako Mungu kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen. Twende na wimbo wa 217. Na Pastor Sasa atakuwa kanisa. Tusimame wote, tunatoka hivi. Bwana Yesu atakuja kutoka mbinguni, atawakusanya wote waliomwamini kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu. Atawakusanya wote waliompenda, watakuwa juu yake milele mbinguni. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu. Na watoto watakuwa Na Yesu watang'aa kama nuru nyumbani mwa Baba, kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu. Kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa katika taji yake kuwa sifa ya Yesu.
Tuombe. Mungu Baba, wewe unayeishi na kutawala milele na milele na uishi milele, tunakushukuru Baba kwa ibada hii. Ulianza nasi pamoja, ukawa nasi pamoja katika vipindi vyote, vipindi vya nyimbo, vipindi vya mahubiri, vipindi vya shukurani. Tunakushukuru kwa ushuhuda umetia ndani ya kila umoja wetu kupitia matendo makuu yako, wanakushuhudia leo Baba. Tunakushukuru kwa sababu maandiko yanasema anaye mwana ana ushuhuda. Tazama, tunafika kipindi cha mwisho kutoka. Baba, watu wako hawa ulitia kwenye mikono ya wachungaji wako, tunawaombea amani. Waingiapo watokapo wafanikiwe, waingiapo watokapo wabarikiwe, mahali pote watakapoenda wakuwe kama vile vichwa sio mkia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wote walikuja hapa wako wanaumwa, wako wagonjwa, wanapotoka kwenye malango ile, Bwana, watoke na uponyaji kwa jina la Yesu. Wale wote walikuja na shida watoke pale ukitatua shida yao, ukimaliza kutatua shida yao kwa jina la Yesu. Kila mmoja atoke hapa na mafanikio kwa jina la Yesu, kwa sababu tunaanza mwaka mpya na mambo yako yote Mungu ni mapya, kwa sababu ulisema unaenda kufanya mambo mapya kwa jina la Yesu. Utapasua barabara kwenye msitu, ulisema utatia maji kwenye jangwa kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa miujiza yako unayotenda. Asante. Basi amani na usalama wako utembee pamoja na watu wako. Neema yako Bwana, upendo wako Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae nao pamoja tangu sasa hadi milele, kwa jina la Yesu. Amen.
Wote.
Tuimane bechu bose tukembe banjo ya tano tule mima. Ba wama asa bapikele abecha. Tukemba imona makene mimona bosho bwa Yesu Kristo. Imane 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 bafata.